Wito huu umetolewa na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima wakati anaongea na wanahabari leo kuelekea siku ya wanawake duniani ambayo kitaifa itafanyika Machi 8 mkoani Arusha.
Na akina baba pia wakipaza sauti zao huko ukanda ule kwamba hapana, tusiharibu watoto wetu, madhara yake ni haya, tutaweza pia kushusha changamoto hii ya masuala ya ukatili wa kijinsia, ukatili kwa watoto na uwezeshaji wanawake kiuchumi, na mila na desturi potofu na imani zake kuweza kuzidhibiti, waanze mwanzo mpya. Ndugu zangu, swala lingine mlilosema niongezee hapo kwenye majibu mazuri ya mkurugenzi, kikwazo gani bado kuna changamoto zipi? Ndiyo, changamoto bado zipo. Mila na desturi bado ni changamoto. Tunataka tuwanyanyua wale walioachana na mila na desturi ambazo ni hasi, waseme mafanikio na faida zao.
Mkurugenzi Idara ya Maendeleo ya Jinsia kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Badru Abdul Nur, anaelezea jitihada zinazofanyika na wizara kupambana na ukatili kwenye jamii.
Kwa hivyo jitihada zinazoendelea kufanyika ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kutoa elimu hiyo ili jamii iweze kubadilika na kuendana na mila na kuendeleza mila ambazo ni chanya na kuondokana na mila ambazo ni sio chanya, kwa maana ambazo ni kandamizi. Lakini mambo mengine ni kama vile masuala ya ukatili, mtaona kwamba
Baadhi ya wananchi wanatoa ushauri wao kwa serikali ili kupunguza ukatili kwenye jamii yetu.
Kutokana na ukatili wa kijinsia haswa kwa watoto na kwa wanawake, na ndo matukio ambayo yanatokea mara kwa mara, serikali itilie mkazo na pia kutolewe elimu juu ya madhara kwa hivi vinavyotokea. Kama ukatili ukitokea kwa watoto basi kutakuwa na madhara 1 2 3, na kama ukatili ukitokea kwa wanawake basi kutakuwa na madhara 1 2 3, ili jamii itambue hata swala hilo linapotokea basi wawe kipaumbele kutetea na kukemea.
Sasa mtu unamwingilia labda mtoto mdogo, sielewa, yani kama mtoto mdogo hawezi kukupa kitu chochote wala hawezi kufanya ukaenjoy kivyo vyote vile. So kiakili ya kawaida I make sense. Ushaona? Kwa hiyo ni elimu tu inahitajika kutolewa kwa watu wawe wanauelewa wa maisha kwamba ili ufanikiwe inabidi uweke jitihada kwenye kitu ambacho unakifanya. Ya, kama una biashara, kama ni kazi, fanya kazi yako kwa bidii.
Mariam Shabani, EATV.